Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Kama yeye ni Mkristo.
Ni Mkristo, ni Mkristo.
Ndio. Basi yeye, Daniela, kanisa nzima yote, mke wako Rosemary, watoto wote, babako, mamako, au wote sisi tunaojenga mwili wa Kristo. Mwili mmoja, mwili wa Kristo. Kwa hivyo, kwa sababu tunaojenga mwili wa Kristo, hivyo basi wewe mmoja utamwacha babako na mamako, mtaunganika na nani? Na Rosemary.
Rosi na Daniela.
No. Rosemary peke yake. No. Daniela yuko hapo. Wewe na Rosemary mtaunganika. Mkiunganika na Rosemary,
Daniela ataenda wapi?
Daniela atarudi kwa, atatafuta mahali atapata kuingia. Na Biblia inasema hivi, Mungu hawezi akatuumba pasipo na kutupatanisha na wale ambao watakao kuwa wake zetu ama waume wetu. Mungu amepatia kila mmoja wetu partner wake, not partners. Kila mmoja wetu partner wake. So pastor, hiyo verse moja unayoisoma hii ya pili inakudisqualify completely. Inaposema watashikamana na mke wake, si wake. Watashikamana na mke wake, na hao wawili si watatu. So unaona kufikia hapo Daniel ametolewa, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Wewe na Rosemary ni mwili mmoja. Pastor, nataka urekebishe hilo jambo. Nataka uangalie hilo jambo.
Nikifika kwa Daniela inakuwa miili mbili.
Ukifika kwa Daniela ni miili miwili tofauti.
Kwa nini Rosi ako na moja na huyu naye ana mwili moja?
Ndio pastor, lakini twende na andiko, twende na andiko vile andiko linaongelea juu yako. Biblia inatambua Rosemary, haimtambui Daniela.
Pastor, niko na swali. Huyu ni bwana mchungaji. Na niko sure hiyo verse unamsomea anaijua.
Anaijua vizuri kabisa.
Ni ile kitu iko, ni venye wazungu wanasemanga hapa. Kidogo nitaisema ni kama ni pretender, ni kama ana pretend haioni.
Unaona?
Yeah.
Hiyo hii mchungaji, mimi nimejileta hapa na sijakuja hapa kupretend vile huyu anasema. Mimi nimekuja tukae chini tuongee na wewe kulingana vile hii maneno imefika. Na ndio sijakujua sana na wewe hujanijua sana. Lakini mtu jua mtu kwa mazungumzo. Sasa kivyangu mimi vile nilikuona niliona ya kwamba wewe tunaweza saidiana kidogo jinsi hii maneno vile tunaweza yaweka ndio angalau isiniumize mimi na isiumize Rose. Unaona? Yeah? So mimi ile kitu mimi naonelea ni hii ya kwamba
Nipe dakika moja tu kidogo mchungaji.
Yeah. Kidogo tu. Ningeona wageni wangu niwaambie waende kama watangojea.
Oh, ni sawa sawa.
Pastor, niruhusu kwa dakika moja tu hivi nione hawa wageni wako hapo nje, nisiwakalishe sana kwa muda mrefu, alafu na haya ni masaa yameisha, nikakuta
Yeah. Yeah.
nimewakosesha amani.
hata mimi naona natumiwa message, so kuna mahali nahitajika.
Na tuko karibu kutoka. Tuko karibu kutoka. Niruhusu tu hao.
Yeah.
Naweza chukua kama dakika ngapi?
Niwaage hao. Hata tuende dakika mbili tatu. Mapema sana tutakuwa tumemaliza.
Bwana mchungaji. Mimi sijui kwa nini unaniwekea chuki.
Iko
Sijui kwa sababu
shida.
Imeanzia kwako.
9:53 p.m.
Imeanzia kwako.
Nani?
Hii maneno haingeanzia vile ulipoanza mara ya kwanza.
Maliza.
Asante.
Okay.
Thank you. Haingekuwa imefika vile imefika tu hivi.
Lakini sasa
Na hii kitu imekuwa na shida wakati umeanza kupeperusha hizi vitu zote, na ndio zimeleta shida. Lakini sasa wewe sijui ni nini na kusukuma sana, sijui kama umelipwa na Rose, sijui. Na kama ni wao wamekulipa, mimi sijaelewa tu hapo.
Sasa Rose atani, okay.
Na sijajua imewezekana aje, maana mimi tulikuwa tumeongea na mchungaji, mimi ninakuja.
Acha nikuulize.
Na nimeshangaa sana nikikupata ukiwa hapa.
Okay.
Sikuwa nakutarajia kuwa hapa. Mimi nilikuwa natarajia kuwa na mchungaji pekee.
I'm sorry basi kuwa kama kuwa hapa nimekusumbua mahali, lakini pia nitauliza swali. Na pia bwana counselor ningependa pia usikize.
Wewe naona ni kama unanifuatilia na
Tumruhusu tu aulize tu jambo.
Wacha mimi nafanya kazi yangu.
ananifuatilia kunikosesha amani.
Nafanya kazi yangu, si kufuatilia. Sawa. Umesema labda Rose amekuwa labda akuwa amenilipa ndio maana nakufuatilia. Sasa kama Rose mwenyewe hana mahali pa kuishi, atanilipa aje? Jambo lingine, kama umekuja kutafuta amani, ningeuliza bwana mchungaji kabla amalize, si uite basi hata Rose kama umeamua umtaki ama nini, umpatie hata kiwango fulani ya fedha ama ya pesa, mwambie shika hii, jisaidie.
Apatie nani?
Rose, unaona ule mke wake wa kwanza Rose.
Alafu
Kwa sababu sasa hivi leo nimezungumza na Rose na hana pesa hata. Hata anakaa kwa rafiki yake. Na unajua marafiki siku hizi vile wamekuwa. Unaona, mtu anajifanya anakusaidia lakini deep down anajua anaanza kukuongelelea vibaya. Unaelewa? Sasa aliniambia amejaribu kumuongelesha huyu, kupigia huyu amuitishe pesa. Akimuitisha pesa anamwambia rudi kwako, kuna pesa natuma, ama anadanganya bwana mchungaji.
Mimi niko na haki ya kumwambia Rose. Kwa sababu ukiniambia Rose yeye anahangaika. Kwa nini anahangaika na ako na nyumba yake? Sioni kwa nini wewe kama ushampata Rose mwenyewe, wewe umemwambia arudi nyumbani, nani amemfukuza?
Sasa nikuulize wewe mwenyewe kwa kinywa chako ukasema, wewe mwenyewe ulisema ukasema Rose ameumia miguu.
Hasira yake.
Kuna wakati alipata accident hata hakuangi mzuri. Saa ingine ikianza kumwamkia kumuuma inamuuma. Yule msichana bwana mchungaji, mimi nimekuwa naye kwa interview, nimemuongelesha one on one. Nikamuona ana kwa ana, sidhani kama mmekutana naye. Hamjakutana na huyo msichana. Si ndio?
Sidhani, hazijamuona, sijamuona.
Ule anakurudisha hapo hapo. Teke teke. Ukijaribu kuleta left anakupa right. Unaona? Sasa nikiangalia Rose, Rose ni mtu ukimuongelesha kidogo anaanza kulia. Unaona? Yeah, Rose hata siwezi tamani aende pale juu next tutasikia ni mazishi. Na labda hata itakuwa bwana wa mchungaji ama hapo. Unaona? Wale wanawake wawili na kale kasichana kana fight juu chini. Hiyo boma iko yake. Unaona? That's why kana pretend kufanya kila kitu mzuri. Na yeye Rose kwa ile wakati amekasirika, yeye haoni kama anafaa kurudi pale kwake. Sasa kibarua inakuwa ngumu kwangu wakati Rose ananipigia simu akiniambia anataka usaidizi, na huyu naye ule usaidizi yenye anaweza mpatia ni kumwambia arudi pale kwa ule mwanamke. Kale kasichana kadogo kameruhusiwa kaende master bedroom juu. Huyu Rose akae kwa guest room chini. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Hiyo mimi na Rose sijui shida ile inamtatiza. Yeye mwenyewe ameacha vitu zake zote kwa nyumba ya hospitali, alikuwa aende check up. Yeye mwenyewe amekataa. Kama yeye sijui ameamua kitu gani kwa maisha yake. Kwa nini wewe hujamshauri ya kwamba wewe enda uende vitu zako marisiti yako kwa nyumba, urudi huko hospitali, ufanyiwe check up nini? Yeye ajipange na hiyo vile anajipanga. Kwa sababu vitu zake ziko kwa nyumba. Na ni yeye wakati alinipigia simu, mimi nilimwambia rudi kwa nyumba yako. Ananiambia sasa nimpatie pesa gani? Pale yuko si kwake. Na nani amemfukuza kwake? Kuna kila kitu.
Ameacha kila kitu. Hajakuwa mtu wa kuombaomba. Anaanza kunipigia masimu kuniomba nini? Kuja kwa boma apate haki yake kama mke yeyote.
Apate haki yake kama mke mwingine. Sasa akuja akae kwa guest house, hapo ndo atapata haki yake.
Kwake si guest house. Ana nyumba yake.
Guest room, I mean.
Ako na nyumba yake. Ako na nyumba yake. Na hata akikuja akitaka nimtengenezee vile anataka, atakuja. Na mimi nitamtengenezea kabisa vile anataka.
Mbona asikae kwa room yake? Mbona asikae kwa
Ana shida ya mguu ndugu yangu. Mimi ninakwambia.
Kabla Daniela hajakuja, ashai complain, hawezi panda huko juu akalala chini kwa sitting room.
Kwangu hiyo nilikuwa ninawaza kwa muda mrefu ya kwamba mimi nataka.
Labda uendelee mchungaji, mimi
Pastor Ezekiel, najua kuna shida moja tu peke yake. Vitu vingine hata nikikuuliza hapo utakuwa unaitika yes, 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 lakini utafika mahali pamoja ambapo amemfanya mke wako akatoka kwa nyumba. Na hiyo ndio tunataka angalau turekebishe, mke wako arudi kwa nyumba. Na mimi ningekuwa, kama hungekuwa mtu wa dini, ningekupatia advice tofauti na tradition. Ya kwamba tradition, mke huyu ambaye umemleta mke wa pili, kamtafutie mahali yake tofauti. Lakini chochote ambacho umekipata mkiwa na Rosemary, hicho ni cha Rosemary. Rosemary ndiye akubali kumpa, akikataa huyo mke wa pili hana ruhusa. Sasa kwa mfano hivi nikuulize, kwa sababu wewe ni mchungaji, si unafundisha vizuri?
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kufundisha wewe uko sawa.
Sawa sawa kabisa.
Si unakaribisha watu kwako?
Sana sana
Kwa hivyo kwa makaribisho uko sawa. Umeheshimika kwa kijiji.
sana.
Hiyo ni sawa kabisa. Unaweza kuwa na ile self control, yani uwe na kiasi cha kufanya mambo, unafanya kiasi, you can control yourself. Najua hiyo utasema ndio.
Kiasi.
Alafu na wewe ni mtu sober minded, hiyo tutasema ni ndio. Sasa mahali ambapo itakudisqualify kwa dini, the husband of one wife. Hiyo mimi nimekutolea mambo kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake wa 2. Nadhani wakati mwingine tulisoma hicho tena, lakini tulisoma kingine tofauti. Tulisoma hicho kitabu. Kwa kizungu inasema hivi, therefore an overseer must be above reproach, the husband of one wife. First qualification, kitu cha kwanza, the husband of one wife. Hayo ni maandiko ndiyo yanakuambia hivyo mchungaji. Uwe mume wa mke mmoja, na mke wako ni Rosemary. Huyu mke mwingine unayemtaja huyu si mke wako.
Mchungaji, wacha nikukate ya kwamba maana naona nilikuja tukae chini nione kama tunaweza fikiana, lakini ninaona kwangu mimi ni kama imekuwa vigumu, kwa sababu kama Rose hata mtambua Daniela, sijaona hapo kama kuna nchi ingine vile mimi ninaweza ifanya, kwa sababu naona nilikuwa nikuje hapa tukae chini tuongee tusaidiane vile naweza kuwa, lakini kama sasa itakuwa imefikia hapo ya huyu mke wangu mdogo, naona bado maneno sijaona kama hiyo maneno inaweza kuwa rahisi. Sasa hii kitu mimi vile ninaonelea ni kama tunaweza iachia hapa, kwa sababu sijaona kama iko na usaidizi yeyote.
Pastor, pako na usaidizi mkubwa sana.
Sijaona usaidizi yeyote kwa sababu mimi nilikuja tu tuangalie tu both sides sasa, kwa sababu sasa hivi Daniela ni mke wangu, Rose ni mke wangu, tutafute hii njia yote. Na mimi nikakwambia ya kwamba yale maneno yamefanyika kanisani, naona ni kama nimekuwa na mawazo mingi sana. Unaona, nimekuwa na mawazo mingi sana kwa sababu mimi nina mwito wa kutumikia wana wa Mungu. Na kama mimi nina mwito, ni nini hii inanizuia kufanya hizi vitu zote? Na maana wakati nilipoangalia tu hivi nikasema hii ni maneno ya Rose. Kwa sababu vile Rose anakimbiza maneno, ameenda unaona anaenda na huyu kijana amemwambia fanya hivi, amefanya hivi, mpaka hii maneno imeenda mbali, na naona ni kama inaniharibia heshima Kwa kanisa. Lakini kama hii maneno sasa naona vile nafikia kwamba hata wewe unaniambia mimi niachane na Daniela, hiyo sasa wacha mchungaji tuachie hiyo story hapo. Kwa sababu singependa kwa sasa hivi, no.
Pastor, huyu ni mchungaji mwenzangu,
Mimi singependa kwa sasa hivi mimi nikuje kukosea heshima kwa ofisi yako. Na mimi ninashukuru sana kwa sababu wewe umenikaribisha mahali hapa, na sina tena mambo ingine ya kuongelea.
Lakini kabla uende mchungaji, mke wako, okay, mi nitauliza tu.
Hiyo tuache tumalizie tu hapo. No. Mimi sasa sitaongea kitu yoyote. Mimi singependa, angalia, singependa wewe uniulize swali yoyote.
Labda umuulize, maana mi anisikizi, sawa. Wacha basi nimwambie yako ulize.
Kwa sababu hakuna kitu utanichange mimi.
Wacha. Mke wako atakaa homeless mpaka lini?
Unaona? Anakaa, si ameacha kwake?
So nataka mpaka sasa, unataka mpelekane mpaka kwa chief.
Si ameacha kwake. Sasa wewe unataka mimi nimfuate mahali penye yuko?
Nauliza tu, unataka mpelekane mpaka kwa chief?
Wewe nakuuliza, maana hii story imeanza na wewe, hata mahali penye imefikia ni kwa sababu ya kwa nini? Kwa sababu yako.
Najua.
Sasa wewe unataka mimi nimfuate Rose huko au Rose yeye arudi kwa boma?
Siku, okay, si nikuwe mkali bure.
Sasa sikiza, mimi sio mkali, mimi ninakuambia tu hivi.
Sikiza. Okay, yeah.
Hiyo story wewe wachana naye. Na sitaki hata uhusike kwa kitu yoyote.
Ni sawa, lakini si basi utafute hata namna umpatie ama namna gani mahali tu aishi ama akae apate
ampatie.
Kwa nini na kuna nyumba yake?
kiwango fulani tu cha pesa.
Unataka mahali gani tena?
Unajua mi ningeprefer sasa kama sivyo Loi
Mahali gani na kuna nyumba yake? Angalia mchungaji, wacha tumalize maneno hii.
No, tuseme jambo la mwisho sasa. Jambo la mwisho ndio hili.
Jambo la mwisho ni ile ya kwamba mimi Daniela ni bibi yangu.
Jambo la mwisho ndio
amegusa
Na
Daniela ni mke wako.
ukweli.
Rose, yes.
Ndio basi kaa nikwambie jambo la mwisho. Keti nikwambie jambo la mwisho. Wewe ni mchungaji mwenzangu.
Mi sijaona pasta
Keti nikwambie
Mchungaji, sio
akikasirika.
jambo la mwisho.
kukasirika. Mimi ninataka ya kwamba mimi nimekuja kwa ofisi ya mtumishi na ninataka kuondoka nikiwa na heshima.
Nikwambie jambo la mwisho. Niruhusu tu.
Maneno ingine singependa kuwa na maneno ingine tena.
Sasa mbona ukuwe na hasira na wewe ndio mtumishi?
Sio hasira. Unaona mimi nikifanya hivyo na msimamo wangu ni ile ya kwamba mimi ninataka kuweka heshima kwa mtumishi. Maana hujui kesho tutapatana naye wapi.
Wewe kitu kilikuleta hapa ni nini?
Ile ushauri mimi nimekuja mahali mchungaji nimeona amesikilia ya kwamba yeye sasa nimeona sijui, unajua nimewapata kama mko hapa pamoja, ni kama yeye umekuja ukamwelezea mambo yako, sasa yeye naona anafuta side ya Rose.
Hapana mchungaji.
Sasa mchungaji, mimi ninakuheshimu na kwa sababu ya hiyo uamuzi yako umetoa, mimi sikubaliani naye.
Hapana.
Sasa wacha tufanye hivi, wacha tuheshimiane, maana niko kwa ofisi yako hapa na mimi ningependa niondoke kwa furaha.
Lakini mchungaji, nipatie nafasi nikwambie jambo kabla hujatoka.
Nafasi sema, hata unaweza ongea kama mimi nimesimama, kwa sababu mimi ninataka kutoka.
Sawa sawa. Sasa nataka nikwambie hivi. Kulingana vile umekaa na msimamo wako mkali, unataka kumwacha Mungu rudi kwa secular.
Mimi sahi hata vile mimi ninakwambia, mimi nina mwito, mimi nina mwito wa kutumikia wana wa Mungu, na ile mwito niko naye, maana Mungu asaweka neno ndani yangu, na hiyo neno lazima litafikia kila mmoja.
Sasha.
Na mimi ninaamini ya kwamba haingekuwa ni Rose ameleta hii tatizo yote, angetulia kwa nyumba, hii maneno yote ingetoka tu hivyo.
Mchungaji, mambo yako hivi.
Yeah.
Roho haitaki, mwili unataka. Roho haitaki, mwili unataka. Na kuadvise kama mchungaji mwenzangu, ungekuwa mtu wa dunia, nimekuambia ungekuwa mtu wa dunia, ningekuadvise the way unaweza enda ufanye ukakaa na wanawake wake zako wawili kwa raha mstarehe. Lakini kwa sababu wewe ni mchungaji, sasa fanya hivi. Njia ni moja, na hiyo ndio njia utakaichagua. Hivi sasa Daniela kwa tradition secular ni yes, lakini kwa Christianity no. Tukienda kwa Rosemary, kwa tradition ni yes, kwa Christianity yes, amekubalika both sides. So wewe unapokuamilia huyu mke wako wa pili ambaye ni Daniela, ni njia moja ya kuonyesha kwamba roho imekataa kabisa kabisa kukaa katika hali ya secular, mwili ndio unaisukuma iende kwa secular. Naomba mchungaji, rewind and be sober, be sober.
Mchungaji, sikiza nikwambie, nikiwa kwa hiyo ofisi yako na nikiwa na kuheshimu kwa sababu umenikaribisha vizuri na mimi nina furaha, lakini mahali ambao sijakubaliana na wewe ni ile ya kwamba Ile mtu ameleta hii shida yote, hata imesababisha mpaka mimi nikuje kujua hiyo ofisi yako, mahali ambao sijawahi kanyaga hata siku moja, ni Rose. Rose ndiye amefanya mimi nimekujua, na yale maneno alikuwa amekuambia wewe, ndio alikwambia vitu mingi, maana mimi sijui alikwambia vitu gani, lakini mimi mwenyewe ile msimamo yangu ni ile ya kwamba Rose yeye ametoroka nyumba yake, sahii amesababisha mpaka ya kwamba mimi nimesimamishwa mpaka mahali penye mimi nina hudumu. Rose yeye ako tayari kunipea nafasi mimi nimtumikie Mungu. Hiyo ndio mimi ninakuuliza Rose, kama wewe unaongea na yeye, maybe sijui kama anakuja kwa hiyo ofisi yako, yeye anaweza nipatia nafasi mimi nisimame kwa kutumikia wana wa Mungu, maana hiyo ndio mwito wangu.
Naomba Pastor tumpate Daniela tumuulize hilo swali. Daniela, uko karibu kwa tayari kumwacha mchungaji afanye kazi ya Mungu? Daniela ndiye anafaa kujibu hilo swali.
Nani aniacha mchungaji, wacheni hivyo. Wacha sasa mimi mchungaji nikwambie, kama wewe unasikilia hiyo msimamo, mimi kwa hiyo ofisi yako hata sitaikanyaga tena,
Daniela ndiye anafaa, si Rose.
Kale kasichana.
kwa sababu wewe ninaona sasa hata wewe ni kama umeanza kunichokora, maana huyu kijana hivyo ndiye alianza. Unaona, huyu kijana hivyo ndiye alianza, lakini sasa wewe mchungaji, hata vile naona tu msimamo wako wewe kaini hivyo, maana sitamwacha Daniel, hiyo sitamwacha kwa sababu yeye ni bibi yangu.
Si ati ukimwambia ukweli anakuwa mkali. Amekwambia tu ukweli. Amekwambia tu ukweli. But amekwambia tu ukweli.
Hiyo hapana, hiyo sitasikia.
Sasa
Asante na ninashukuru, maana umenikaribisha kwa ofisi yako.
Lakini naomba tumpate Daniela.
Hiyo sasa
Na Pastor fanya hivi.
Kale
Naomba tumpate Daniela.
wachanga mchungaji, mimi nikwambie hiyo, mimi kwa heshima yako kwa kunikaribisha hapa, hata sifai kuongea vile ninaongea hivi, hata ni
Daniela yeye mwenyewe tumuulize hilo swali hilo.
mchungaji, kwani umerogwa?
aibu sana. Na wewe sikiza kijana, mimi nikwambie, wewe usiniambie kana kwamba mimi nimerogwa.
Swali. Ni swali tu.
Mimi ni mtu niko na akili timamu.
Juu wewe ni pastor.
Wewe wacha nikwambie, haingekuwa mimi ninaona msalaba mbele yangu.
Sawa.
Wewe kijana, wacha nikwambie, haingekuwa ni hii msalaba mimi ninaona mbele yangu. Wacha nikwambie, mimi ningekuwa nakukosea, mimi ningekukosea simu.
Pastor, ukiamua ukweli kubali.
Umesikia kijana?
Ukiamua ukweli kubali.
Wachaneni na mambo yangu. Na mchungaji, mimi nimeshukuru sana kwa sababu umenikaribisha, na hata sina maneno mengine. Hiyo ni sawa.
Sasa umeamua kwenda Pastor?
Hiyo hata sitaki kusikia hiyo maneno yenu tena.
We.
Umeguza pastor.
Shetani amevalia suti.
What?
Hey.
Huyu anasaidiwa aje?
Mambo yake ni mazito, ni kumtafuta Daniela. Daniela kama tunaweza patana na tunaweza mpata akalishwe aambiwe.
Ule pastor sasa ule ndo huyu yule ni times 2 wa huyu.
Wa huyu.
Hata 3.
Basi ni kama kuna kitu kimeendelea hapo katikati.
Pastor, do you believe kuna uchawi?
Hapo naona kuna uchawi hapo.
Do you believe kuna kuanga na uchawi? Uchawi is real.
Nimebelieve hapo kuna uchawi. Kuna kitu mzee amekaliwa chapati huyu.
Hey! Hataki kusikia. Wewe ukitaka huyo jamaa agoroke, taja, sema tu Daniela.
Mali amenifurahisha. Kama si kuona msalaba mbele yake. Sasa huu msalaba upi huo? Ama ni Legio Maria.
What?
Hey, jamani.
Anyway, mimi nimeshukuru sana kwa maoni yako na kila kitu, usaidizi wako.
Asante sana.
Najua unasaidia hii kesi hata bila kulipa kitu yoyote.
Shukran.
May God bless you in everything you do.
Thank you. Karibu sana.
Ikuwe na baraka yangu ndani yake.
Asante.
Guys, umesikia vile pastor amekuwa mkali, amenikuia mkali.
Yes.
Hey, hata sijui, lakini it's life. Wakati maisha, it's funny by the way, it's funny, very funny. Unajua sisi tukiwa na shida tunawakimbilianga nyinyi. Sasa iki happen nyinyi ndio mko na mashida kutuliko sisi. Tutakimbilia nani?
Sasa ni kutazama msalaba huo amesema, lakini sio huo. Ni kumtazamia Yesu sasa.
Anyway, guys, we appreciate for your support for everything, and I'm sorry for those who were nearly muli expect labda something different na mkapata another thing. Maybe hatukuwa na intention mbaya. We always do our best to make you happy, to entertain, to educate, and most probably we make sure you are happy in wherever you are, in whatever situation you are. Una put smile on your face. That is our duty. So we appreciate a lot. Tomorrow we'll be having live with we'll go live with Selina.
Madam Rose. So I don't know the time exactly, but around saa 5 hapo maybe. So stay tuned. Yeah, it's One Kenya, one love.